Sema kwamba nikikubali mambo yangu yote yatakaa sawa. Mbona paka leo hakuna kinachoendelea?
Kijana, kwa nini hautuelewi tunachokwambia? Kama nilikuwa nakutetea, sasa hivi sikutetei. Nipo bega kwa bega na mizimu, kwa sababu mbishi. Nimekutetea sana, nimepambana sana juu yako. Kwa kuwa mbishi, nitakubadilikia.
Masharti mlionipa ni magumu sana. Naomba mtambue kwamba yule ni ndugu yangu wa damu, na kumtoa kwangu ni vigumu sana, kwa sababu tuko wawili tu. Siwezi kumtoa, ni ngumu sana kwangu.
Kwa nini unapenda kumbembeleza? Masharti yetu na maana hayajui. Amesahau au? Sasa kijana, kinachotakiwa kufanya ni kutoa kafara yetu, na si vinginevyo kafara yetu ya damu na mtu wako wa karibu. Hatuwezi tukakubadilishia mtu hata mara moja. Nadhani umetuelewa. Na hapa ninachokiongea na maanisha, sihitaji kafara ya mtu mwingine, na wala hatuhitaji kafara ya mtu mwingine. Tunataka ndugu yako wa damu, na hatuna muda wa kukubembeleza. Ina maana kanuni zetu zijui. Baba yako mzazi amemtoa mdogo wake, na ndiyo maana amefanikiwa. Sasa kwa nini wewe unapenda kujisaulisha? Tunataka kafara yetu.
Siku zote mioyo ya binadamu hutofautiana. Moyo wangu na wa baba yangu ni tofauti. Aliweza kufanya, ila mimi siwezi kufanya, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Nibadilisheni masharti.
Hilo haliwezekani kijana, na hatuna muda wa kubembeleza. Na hili si ombi, bali ni amri. Nataka ufanye kama tunavyotaka sisi. Nadhani umetuelewa, au sio?
Yaani ninavyokuona uko sawa kabisa. Mimi nilikuwa naomba uniambie kitu gani kinakusumbua kaka.
Mimi mbona niko sawa tu, mimi niko sawa kabisa. Au labda nikuulize, kwa jinsi unavyoniona unaweza ukahisi kwamba labda mimi nina tatizo afu nashindwa kukwambia.
Mimi sijakuzoea hivyo kaka. Mimi nimekuzoea kakaangu wewe ni mcheshi. Lakini naona kabisa ni hata sura yako nikiitazama inaonyesha kabisa kwamba una matatizo. Kakangu, usinifiche kitu, naomba uniambie una matatizo gani?
Mimi niko sawa, ushanielewa? Kwa binadamu yoyote inatokea. Leo anaweza kawa na furaha, kesho asiwe na furaha, pasipokuwa na sababu yoyote. Inatokea tu, ila si kwamba nina tatizo.
Lakini mbona unakuwa unaongea mwenyewe peke yako? Yaani ukikaa Unakuwa unaongea peke yako hivi bila mtu yoyote, na nikikuuliza unasema una matatizo. Ni kweli kaka?
Jeje, naomba uelewe kitu kimoja. Nimekwambia niko sawa. Jaribu kunielewa. Si kila tatizo unapaswa kuambiwa. Kuna mengine yaache yapite. Umenielewa? Kuna vitu vingine na uwezo wa kuviendo mimi mwenyewe na vikaisha. Kwa sababu hata nikikwambia uende unaweza ukashindwa kunisaidia. Huna uwezo wa kunisaidia.
Wewe ni kakaangu sawa, na umenipita umri mkubwa sana, lakini matatizo yanapotokea inapaswa unishirikishe, mimi nitakusaidia. Na kwa nini unifiche? Au unipendi mdogo wako? Kaka, kuna ukweli hapa unauficha.
Ni hilo au kuna lingine?
We kijana, huko unapoelekea tutafikishana pabaya. Ni mara ngapi tunakwambia kuhusu kutoa kafara? Kwa nini wewe unakuwa mbishi?
Niliwaomba na nikawaambia kwamba nipeni muda, ili si swala jepesi kama mnavyofikiria nyinyi. Kwa nini hamtaki kunielewa? Na kwa nini mnachukulia hili swala ni rahisi sana?
Lazima utoe. Hiyo ni mila.
Mimi nimewaelewa, ila nashangaa kwa nini mnakataa kunibadilishia masharti. Kumbukeni sina ndugu mwingine zaidi ya yule. Nitaishi vipi ngali mimi nikienda kumtoa yule?
Hiyo sio hombi. Ni lazima utoe. We mwenyewe unajua hizo mila zipo enzi na enzi za mababu zetu na mabibi zetu. Kwa nini wewe unakuwa mbishi? Lazima ufanye vile tunavyotaka sisi.
Sawa, mimi nimewaelewa. Nitajitahidi.
Harakati zako zote nazifahamu. Kumbuka, binadamu hawajui neno msaada, na hili tatizo tunachotakiwa kufanya ni atoe sadaka yetu, atoe kafara yetu ya damu na si vinginevyo. Kwa nini unapenda kumbembeleza?
Hapana. Kijana watu bado mdogo sana. Tumsubirie subirie. Utakapofikia wakati wake ndio atatoa hiyo kafara mnaoitaka.
Wewe, hii ni katiba yetu, hii ni mila na desturi zetu. Lazima itapofika muda kafara ifanyike na si vinginevyo. Kwa nini unapenda kumtetea?
Ndio maana namuombea tumsubirie, yule bado mdogo sana. Atakapofikia baadaye umri wake utakaporuhusu ndio atatoa hiyo kafara. Kwani hutaki kunielewa?
Haiwezekani, haiwezekani. Hii ni amri, si ombi. Lazima atoe kafara yetu.
Na tunataka damu ya ndugu yake wa karibu. Nadhani hata wewe pia unajua.
Sijakukatalia, kafara atatoa, lakini tumsubirie subirie. Kwa nini unamwandama mapema kijana wa watu?
Kumbuka baba yake ametukabidhisha mikononi mwetu. Sisi ndo tumwendeshe yule kijana. Haiwezekani. Lazima atoe kafara yetu. Sijui umenielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lazima afanye hivyo.
Hivi kwa nini mnapenda kuja bila taarifa?
Nimekuja bila taarifa kwa sababu, kwa nini hutaki kutoa kafara yetu? Unataka tutumie nguvu, si ndio? Sasa nasema hivi, hiyo kafara unatakiwa uitoe wewe na sio sisi, maana tukitoa sisi itakuwa hasara kwako. Nadhani umenielewa.
Sawa, mimi nawaelewa, lakini kwa nini nyinyi mnashindwa kunielewa mimi? Nimewaomba mara ngapi? Sio wewe, sio yule mwenzako. Nimewaomba kadri ninavyoweza. Kwa nini hamtaki kunielewa? Sharti hili ni gumu. Kwa nini mnashindwa kunipunguzia hii adhabu?
Hii ni amri na sio ombi. Tumechoka kukubembeleza wewe. Unadaiwa kafara yetu. Unatakiwa utoe kafara yetu ya damu na si mtu mwingine, mtu wako wa karibu kabisa. Nadhani hilo unalijua. Kwa nini unapenda kutuzungusha? Hii ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho kufika hapa. Usipotekeleza hii ahadi, kitu ambacho kitachokuja kutokea utasahau katika maisha yako. Umenielewa?
Kiukweli mnachofanya ni uonevu, na huko ni kunyanyasana. Kwa nini mnapenda msikilizwe nyinyi tu? Kwa nini hamtoi hata nafasi ya kumsikiliza mtu hata mara moja? Naongea kwa uchungu kwa sababu yule ni mdogo wangu. Tuko wawili tu. Hivi nikimtoa yule nitaishi na nani? Moyo wangu hautokuwa na amani. Hebu naombeni mnielewe japo kidogo.
Na hii kafara unatakiwa utoe wewe. Sisi tukitoa kutumia nguvu itakuwa umekula hasara kwako. Nadhani umenielewa. Sina mjadala tena na wewe.
Kaka, unaongea na nani hapa? Na mbona hamna mtu yoyote unaongea naye? Blaza. Blaza. Blaza.
Hebu niache.
Wewe blaza. Dada Salima, kuna matatizo kidogo yananitokea kwenye familia yetu. Kakaangu yani sasa hivi simuelewi kabisa. Yani amebadilika, sio kama yule kakaangu wa mwanzo kabisa. Yani ni mtu wa kununa nuna, yani ile sura yake hata ile upendo, yani ile furaha imetoweka. Alafu kingine, na siku nimemuona yani yuko peke yake anaongea, peke yake anaongea. Na nilivyomuuliza unaongea na nani, akasema hamna, hajanijibu chochote.
Kwani mdogo wangu yaani hajawahi kugombana na mtu yoyote, labda hapo mtaani kwenu, au kuna maneno mtu yoyote ambaye amepeana machafu kutukanana nini, hajawahi kutokea hivyo?
Kuhusu kugombana kakaangu mimi hana tabia za ugomvi. Yaani pale mtaani mpaka anavyomjua mimi kakaangu kutokea mdogo mpaka anavyokuwa hivi, sijawahi kumuona kasonyana na mtu wala kugombana na mtu. Ila labda kutakuwa kuna matatizo fulani yanamsumbua.
Lakini kakaangu hana tabia ya ugomvi, hana kabisa.
Sasa kwa nini anakuwa hivyo? Au labda katika familia zenu huko ukoo wenu hakuna magonjwa yoyote labda ambayo ya urithi ambayo wanakuwa akiumwa huyu labda mshangano umwa huyu labda huenda ikawa inamsababishia yeye akawa hivyo.
Lakini kakaangu hana tabia ya ugomvi, hana kabisa.
Sasa mdogo wangu, ulisha labda kukaa naye chini ukamuuliza kwamba kaka, una matatizo gani ambayo yanakusumbua, na akakueleza kitu ambacho kinamsumbua au?
Kwa kweli hapo sijawahi kukaa naye chini. Na huo muda kukaa naye chini sijawahi kuupata.
Yaani hapo mimi kwa kukushauri mdogo wangu, nilikuwa naomba yani umuite yule kama kaka, umweke chini, umuoje, umuulize kwamba kaka, una matatizo gani ambayo yanakusumbua. Labda huenda atakwambia tatizo lake, au wewe unaonaje?
Sawa dada yangu. Na ndio maana nikaja kwako kuomba ushauri kwa sababu mtaani pale, yani kote mimi hamna mwanamke ambaye nimemzoea au kijana wowote zaidi ya kakaangu na wewe. Sawa dada Salima, nashukuru sana kwa ushauri wako. Mimi nitakaa naye chini.
Sawa, mimi nashukuru.
Nashukuru sana dada yangu.
Haya.
Sema leo umependeza. Dada bwana.
Asante.
Basi mimi nikuache basi.
Haya.
Dada Salima.
Ila twende wote tu bwana.
Au sio?
Tuongozane maana mimi naelekea huko.
Ah, poa. Takuwa vizuri.
Nairobi. Jamani, vipi? Unasinzia?
Hamna, karibu.
Asante za hapa mdogo.
Hapa kwema, vipi?
Uko salama? Wazima wote. Sasa kaka Robi, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nilikuwa nataka kujua ni kitu gani ambacho kinakusumbua wewe mpaka inakupelekea unasimama peke yako barabarani na unaongea.
Mimi mbona sina tatizo lolote. Mimi niko sawa tu kama binadamu wengine, dada yangu.
Sio kweli kakaangu. Mimi wewe nakufahamu vizuri sana na tumeishi na nyie hapa miaka mingi na kujua jinsi ulivyo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hauna tatizo unakuwa unaniongopea. Wakati mimi mwenyewe nimekushuhudia ukiwa unaongea peke yako. Eh? Kwa nini inakuwa hivi? Na kwa nini upo kwenye hali hiyo?
Kwani toka ulivyokuja hapa na ulivyokaa kuongea na mimi, labda unahisi kwamba unaongea na mtu ambaye akili zake haziko sawa, labda unaongea na mtu ambaye ana dalili ya uchizi, eh?
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba sisi wote ambao tunakuona wewe kwamba saizi haupo sawa, sisi ni machizi, hatuna akili. Eh? Sisi hatuna akili kaka Robi. Sikia nikwambie. Unamtesa sana mdogo wako. Mdogo wako sasa hivi hana amani, eh? Anakaa ananyong'onyea, kulia muda wote masaa 24, yeye kulia kulia na yeye kwa sababu yako wewe. Afu ukiangalia wewe ni mkubwa, kwa nini unakuwa hivi? Akikuuliza utaki kumwambia tatizo lolote ambalo linakusumbua. Sasa unavyofikiria kama wewe hutaki kusema kitu ambacho kinakusumbua, sisi tutajuaje na tutakusaidia vipi sasa?
Kuna msemo unaosema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Penda sana kuongea kitu unachokijua, ila usipende kuongea kitu usichokijua. Kijue kwanza kitu, then ndo ukiongelee, kwa sababu una ushahidi nacho. Hujui kinachoendelea, ila tambua tu kwamba mimi niko sawa.
Hapana Karobi, sasa hivi wewe umebadilika sana. Eh? We ni mkubwa sasa hivi. Inabidi ubadilike. Alafu wewe muonee huruma mdogo wako. Angalia mdogo wako anapopata shida. Anafikia hatua mpaka ameamua kuja kwangu. Ukiona hivyo mdogo wako unamuumiza sana. Yaani unamtesa. Amekuja kwangu anaomba nije niongee na wewe. Ili kama una tatizo lolote lile useme basi tujue na tujue jinsi gani ya kukusaidia wewe. Lakini wewe unavyokuwa unakataa na hutaki kusema tatizo ambalo linakusibu, sisi tutajuaje? Eh? Na tutakusaidia vipi? Kaka Robi, mimi nakujua vizuri sana. Na ukiangalia tumeishi hapa kama ndugu. Mimi nilikuwa naomba uniambie tatizo gani ambalo linakusumbua.
Ili tukusaidie na mdogo wako awe na amani.
Salma, nashindwa kujua nikuelekeze vipi ili ujue kwamba mimi niko sawa. Nafikiria nikujibu kwa lugha gani, labda utaelewa kwamba ni nini namaanisha. Unataka niongee kwa lugha gani? Kifilipino, Kikorea, Kiswanglish au Kijerumani? Siku nyingine jifunze kumwelewa mtu anapokuambia kitu zaidi ya mara tatu. Umenielewa? Akili yangu iko sawa, mimi mwenyewe niko sawa.
Kuongea unaongea vizuri sana. Tena upo vizuri, lakini sasa kwa nini unaongea ongea peke yako? Eh? Unasimama peke yako barabarani. Hakuna mtu yoyote kusema labda unazungumza naye, wewe unaongea peke yako. Wewe huoni kama hilo ni tatizo? Basi sema tujue jinsi gani ya kukusaidia, lakini unapokuwa unaficha kwamba mimi sina tatizo lolote, nipo sawa, nipo sawa, wakati sisi tunakuona kabisa kwamba wewe haupo sawa. Eh? Inakuwaje hapa? Mdogo wako sasa hivi analia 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 muda wote, hana amani kutokana na amekuona wewe kaka yake sasa hivi umebadilika, haupo kama mwanzo. Na laiti kama angekuwa amekuona wewe upo sawa kama jinsi mlivyokuwa mnaishi mwanzo, kwa nini mdogo wako angekuwa anahangaika na asingeweza hata kuja kunifuata mimi kama dadake kuniomba nikae niongee na wewe ili ubadilike au umwambie tatizo ni nini linalokusumbua, eh? Lakini mimi nimekuja hapa kama jirani yenu, kama ndugu tuseme. Na yule mdogo wako analalamika sana, hana amani, hana furaha. Muda wote ni kulia kulia na yeye, dada nisaidie, dada nisaidie. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kuongea na wewe, nikitegemea kwamba wewe mimi utaniambia tatizo ambalo linakusumbua, ili na mimi nikae na mdogo wako nimuelekeze ajue kitu gani ambacho wewe kinakusumbua. Lakini wewe hutaki kuongea ukweli. Sasa unavyofikiria sisi tutakusaidiaje?
Salma, nia ya wewe kuja hapa nataka kujua nini?
Nataka kujua kitu gani ambacho wewe kinakusumbua mpaka nafikia hatua unaongea ongea peke yako sasa hivi unakuwa kama vile mtu ambaye umechanganyikiwa, wakati wewe haukuwa hivyo.
Na ukilipata hilo jibu, kinachofuata ni nini?
Yaani tukilipata hicho kitu ndio tutajua sisi sasa kufanyaje, na tutafurahi, na kwa sababu hata mdogo wako atakuwa na amani na wewe.
Sawa, nisikilize. Unataka kujua, jibu langu ni kwamba niko sawa. Kuna lingine? Kama hakuna lingine, naomba wasalimie wendao.
Sawa, mimi naondoka. Lakini
Kijana, ili ufanikiwe tunahitaji kafara. Hii ni sheria toka enzi na enzi za mababu zetu na mabibi zetu na mababa zetu. Na damu ya kafara tunaoitaka ya mtu wa karibu yako.
Kwa hiyo mna uhakika kwamba nikifanya hivyo nitafanikiwa?
Ndiyo utafanikiwa. Hata baba yako alifanya hivi na ndiyo maana akafanikiwa. Sasa kinachotakiwa ni kutoa kafara, na si kafara nyingine, kafara ya damu ya mtu wa karibu yako. Na hili sio ombi, bali ni amri.
Kijana, haya unayoambiwa hapa usiyapuuze na usiyadharau. Hii ni faida ya kwako. Sio unatoka hapa unayaacha hapa hapa. Uyafanyie kazi.
Mimi nimewaelewa na niko tayari kufanya, ila naombeni nipeni muda.
Naomba uzingatie masharti yetu na vigezo vyetu, kwa sababu ukienda tu kinyume, kitu ambacho kitakuja kutokea hutosahau katika maisha yako. Kinachotakiwa ni kufuata masharti yetu na vigezo vyetu ili tuende sawa. Nadhani umetuelewa vizuri.
Kijana, haya unayoambiwa hapa usiyapuuze na usiyadharau. Hii ni faida ya kwako. Sio unatoka hapa unayaacha hapa hapa. Uyafanyie kazi.
Niko tayari kufanya, Kwa sababu hii ni faida yangu ya leo na kesho pia. Niko tayari.
Safi sana kijana, haitakiwi udharau. Hii ni mila inatuhusu watoto wote wa sasa hivi, kizazi kipya. Ili ufanikiwe katika maisha yako, mambo yako yote yaende vizuri, fanya kama tulivyokwambia. Sawa?
Pole sana mpenzi wangu. Najua unapitia kipindi kigumu sana, ila nakupasa uvumilie.
Mama, kakangu yupo kwenye matatizo. Nitavumilia vipi?
Najua, naelewa hilo, ila nakupasa uvumilie. Eh? Unavyosikia ukubwa, ukubwa ndo huo. Ukubwa ni jalala. Kila mtu anakuja kutupa takataka zake anazozijua mwenyewe. Sasa usipovumilia unafikiri itakuwaje?
Mama, wewe hujui tu jinsi gani inavyoniumiza kwenye moyo. Kakangu sasa hivi amedata kabisa. Amekuwa tofauti na wa mwanzo. Ukiangalia ndo msaada ambao ulibaki. Yeye ndo kama baba, yeye ndo kama mama. Unafikiri yeye anavyochanganyikiwa vile mimi nakuwaje?
Naelewa hilo mpenzi wangu, lakini hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hata hiyo shilingi unavyoirusha lazima tu inafika mwisho. Eh? Kikubwa ni kupambana, kusali na kumwomba Mungu. Atasikia tu kilio chako na yatakwisha haya.
Kweli.
Kweli ya maisha mpenzi wangu, na utayasahau. Muombe tu Mungu, sali sana, muombe. Wewe unavyolia na yeye afanyaje?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sipendi kuona. Okay?
Ila
Nimekutetea sana kwa mwenzangu. Kwa nini wewe hutaki kufanya?
Na muda umeshafika. Na kwa nini unaniangusha? Inahitajika ufanye kama
Sio kwamba mimi nashindwa kufanya, bali naogopa kufanya kwa sababu nafsi yangu inanisuta. Kwenda kukitoa kiumbe ambacho hakina hatia, damu isiyokuwa na hatia naenda kuitoa, nafsi yangu inanisuta sana.
mimi nimechoka. Napambana kwa sababu yako wewe. Nagombana na mizimu kwa sababu yako wewe. Alafu wewe hauna shukrani. Kwa nini? Sasa
Mimi nimewaelewa sana, yaani nyinyi ndio mtakuwa msaada kwangu. Hebu jaribu basi hata angalau kunisaidia. Niko tayari kufanya jambo lingine lolote lile, ila si kwa hii adhabu mnayonipa. Kumtoa mdogo wangu kafara ni adhabu kubwa sana kwangu.
sawa, nakupa nafasi ya mwisho. Lazima ufanye kama inavyotakiwa. Ole wako. Nachoka kukutetea.
Nitajitahidi, ila ni ngumu, ni ngumu kuliko mnavyodhani.
Lazima kwako iwe rahisi. Na kwa nini iwe ngumu? Unatakiwa ujiamini.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Habari yako kaka Robi? Vipi, mbona nimekuona kama unaongea peke yako hapa, una tatizo gani? Robi, sina kuuliza lakini jamani. Oh, mdogo wangu.
Dada Salma.
Vipi?
Poa, kwema?
Kwema za nyumbani?
Salama.
Uzima upo?
Tunamshukuru Mungu uzima upo.
Nashukuru. Tena imekuwa vizuri kweli kukutana na wewe hapa unajua. Maana nilikuwa nawaza kwamba nije mpaka nyumbani kule, muda wenyewe nakosa. Unajua lile swala uliloniambia mdogo wangu kuhusu kaka yako Robi, kweli nimelishuhudia kwa macho yangu mawili, nimeamini. Unajua siku ile nilikuwa sikuamini, naona kama inaingia, inatoka, lakini jana ndio nimejihakikishia mwenyewe kwamba kweli kaka yako sasa hivi kidogo hayuko sawa.
Hivi ilikuwa lini?
Ilikupo jana ninavyokuambia hivi, yani ni jana. Mimi katika pita zangu tumekutana njiani. Sasa namuona kasimama pale anaongea peke yake. Sasa nikiangalia huku na huku hamna mtu yoyote kusema labda ambaye anajibishana naye. Nikamuuliza. Kwanza nikamsalimia, kaka habari. Kanijibu safi. Namuuliza vipi? Una matatizo gani? Mbona uko hapa peke yako alafu unaongea tu? Unaongea na nani sasa? Je.
Yaani dada sasa hivi kakangu, yaani naona anapoenda anaenda kudata kabisa. Na bora hata mwenyewe ulivyojionea kwa macho yako. Kwa sababu mimi nilivyokufuata kule nilivyokuambia uliona kama hauniamini hivi. Lakini mwenyewe ulivyojionea naona unaamini.
Yaani anaongea peke yake huwezi ukaamini. Kama ulivyoniambia wewe vile ndivyo nilivyomuona mimi. Kasimama tu anaongea ongea peke yake. Sasa nikamuuliza vipi kakaangu na matatizo gani? Sema basi nikusaidie. Mbona hapa naona hamna mtu afu unaongea? Ananiambia kwamba hajanijibu kitu chochote kile. Ananitazama tu mara huyo kaondoka zake. Nikamtazama nikasema haya ndio maneno aliniambia mdogo wake. Hapo sasa nilikuamini kama kweli kaka yako sasa hivi hayuko sawa.
Yaani kakaangu anapoelekea anaelekea kubaya. Yaani amebadilika kabisa. Sio kakaangu yule ambaye mimi nilimzoea. Yaani tofauti.
Jamani.
Tofauti kabisa dada.
Aisee, pole sana.
Nimeshapoa. Hii ni mitihani tu ya Mungu.
Yaani kumbe sasa hivi ndo kafikia hatua ile. Kuongea ongea tu peke yake.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa sijui kapata nini.
Aisee, hilo tatizo kubwa sana. Sijui ana nini maskini ya Mungu.
Yaani mimi nikamwangalia, afu leo iliniuma kutokana na yule kijana, yani kaka yako jinsi tunavyoishi naye hapa vizuri, alikuwa mstaarabu nini. Sasa kitendo kile cha kumuona anaongea peke yake, kiukweli leo iliniuma sana. Nikaishia tu kumtazama basi, nikaa sina jinsi hata kumsaidia kwa sababu alikuwa haongei chochote, nikaona tu bora niende zangu.
Yaani kwamba bora kakaangu labda angekuwa mtu ambaye anayekopa kopa madeni labda mikopo, eh? Lakini hizo habari hizo kakaangu yeye hana. Ingoi na hizo habari ningejua labda anadaiwa deni. Ndio maana amemkuta aliye, lakini namuona yani sasa hivi ni tofauti. Sasa sijajua kitu gani ambacho kimemsonga kwenye kichwa chake.
Aisee, huo mtihani mkubwa sana. Sasa mdogo wangu mimi ngoja kwanza nikuache kwa sababu sasa hizi niko na haraka, niko naenda hapo kwa mama Kiana, kuna kitu kidogo ambacho nataka niende nikakifanye hapo mara moja. Leo na haraka, tutaongea vizuri siku nyingine.
Sawa sawa.
Haya sawa, ngoja mimi nikuache.
Dada Salima.
Haya, asante.
Mama. Yaani kakaangu sasa hivi ndo anazidi kudata kabisa. Yaani nilivyokuambia mwanzo, yaani sasa hivi ndo kipimo kimezidi.
Yaani anachukua mto ndani, anaenda kulala kwenye majalala.
He? Ndo amefikia huko. Au itakuwa karogo.
Hapana, kakangu mimi hajalogwa. Kakangu mimi mzima kabisa.
Mimi nina wazo. Mimi naona kwa sasa tumwache. Umenielewa? Tumwache afu tuangalie mwisho wake utakuwa ni nini. Yaani mwisho wa hili picha utakuwa nini?
Mama. Yaani mtu anachanganyika, unasema tumwache au kwa sababu sio ndugu yako wewe? Haikuumi, si ndio?
Umenielewa vibaya baby, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba tumwache kwa sasa hivi. Maana yake umesema kwamba kuna muda akili zake zinatulia. Eh? Hebu kwanza tumwache. Tumwache kwanza afu tuangalie kitu gani mbele kitatokea. Hali ikizidi tutampeleka hospitali. Tatizo liko wapi? Mimi sijasema kwa ubaya, mimi nimesema tu ushauri. Eh? Tuangalie, tuombe Mungu kwanza, tuangalie, tuombe Mungu. Inakuwaje? Mambo yakizidi tunaenda hospitali, hata kwa ulazima tutampeleka.
Naumia sana mama. Yaani kakangu namuona kabisa anapotea.
Mimi naelewa bwana. Hebu cheka. Yaani mwenyewe tunatabasamu. Cheka. Cheka. Naye. Cheka, wakubwa hawalii. Wewe mkubwa wa hali gani bwana?
Twende basi ndani.
Uko unalia punguka.
Ndio hivyo dadangu. Kakangu amedata. Yaani imefika kipindi kwamba anachukua mto ndani anaenda kulala kwenye majalala. Kwani mimi kakangu ndo alikuwa hivi?
Yaani dada, hii hali unayoiona hapa ndio ya kila siku. Hali unavyomuona halali. Yaani kiufupi hakuna kitu chochote kinachofanyika. Naomba dada utusaidie. Wewe ndo mshauri wetu, wewe ndo kila kitu. Na mkubwa dada yangu ashindwi na jambo. Si tumekaa, tumewaza, tumefikia, tumeona sasa hili jambo linakofikia hatutaweza sisi. Ndio maana tumeamua tuje kwako dada, naomba utusaidie.
Msijali wadogo zangu. Mimi kuna kitu nataka nikifanye. Mimi nitaenda kuongea naye. Madamu mimi nimekaa naye imeshindikana, mimi kama mimi nitatoka. Nitaenda kuongea naye. Naamini atanielewa na atabadilika. Mnanielewa wadogo zangu?
Kweli dada.
Niaminini mimi. Madamu mmeniamini, mmetoka huko nyumbani mpaka kufika hapa, basi niachieni mimi. Mimi nitalimaliza. Kaka yenu atarudi kwenye hali yake kama mwanzo. Usilie mdogo wangu. Ukifanya hivyo utakuwa unakosea, eh? Utakuwa unakosea. Matatizo kawaida tu. Sasa ukilia unadhani inakuwaje? Mimi nimekuambia hivi, niamini mimi. Mimi madamu mmeniamini, mmekuja kwangu, niachieni mimi. Si unanielewa mdogo wangu? Mimi nitaenda kuongea naye. Naamini atabadilika na atakuwa sawa. Wala msijali kwenye hilo. Sasa ukilia unakuwa unakosea na unamkosea Mungu pia.
Yaani hali unayoiona hapa.
Eh?
Yaani dada, hali unayoiona ndio hii. Kila siku, yaani hii ndio hali yake. Tumeshakuja kwa dada. Tushamuelezea dada. Dada akasema atatusaidia. Kikubwa tuombe Mungu dada aende aongee naye amuelewe. Sasa hivi hapo ni hakuna kulia, ni kupambana tu. Mimi nadhani dada utaelewa.
Sawa, usilie basi. Kwa ina maana kila siku ni hivi.
Yaani kazi ndio hii.
Dada.
Wewe una nini?
Dada kakaangu.
Kakako kafanyaje sasa? Niambie basi, tulia kwanza.
Kakaangu, dada kakaangu.
Kafanyaje? Ndio kaka yako kafanyaje? Mbona unanichanganya sasa na wewe?
Kakaangu yupo kule kwenye majalala, amelala kwenye majalala.
Majalala?
Ndio.
Kalala majalala kabisa. Sasa imefikia hatua hii jamani.
Naomba twende dadangu. Twende ukaone. Twende.
Wapi sasa?
Blaza. Nilikwambia umuona? Blaza. Amka hapa, siku ni majalala lakini mbona unalala hapo?
Hivi kwa nini mnapenda kunifuatilia? Kama nimetoka nyumbani kuna joto, nimekuja hapa kupunga upepo. Nyinyi kinachouma ni nini?
Tuondoke nyumbani hapa kuchafu, tuondoke nyumbani ukalale.
Hii sasa imefika mwisho.
Wewe niache.
Sasa wewe una matatizo gani jamani? Eh? Sasa wewe unaacha kitanda kizuri nyumbani, godoro zuri, unakuja kulala hapa majalalani. Alafu tukikwambia una matatizo unakataa.
Eh?
Tuondoke kaka.
Twende basi.
Ni wajinga nini? Nimekwambia niacheni na maisha yangu. Kwa nini mnapenda kunifuatilia? Nikienda huku mpo, huku mpo, mnataka nini? Iwe mwanzo na mwisho. Kila mtu aishi anavyojua yeye. Hii huku huku. Mnaniona michizi, kwani mimi sina akili timamu?
Kwa mateso unayoyapata, huu ni mwanzo tu. Tutakutesa zaidi na zaidi, na huu ni mwanzo, na haya ndio atakuwa maisha yako ya kulala jalalani, kuamka jalalani. Utaacha kitanda chako, utaacha godoro lako kwa ajili ya ukaidi wako. Kwa nini hutaki kufuata masharti yetu? Kwa nini? Wewe ni mkaidi. Sasa huo ukaidi wako, huu ni mwanzo tu. Tutakutesa na tutaendelea kukutesa mpaka tupate kafara yetu. Kafara yetu ya damu ndio tunaitaka. Nadhani umenielewa. Haya ndio maisha yako.
Sasa wewe unapokuwa unajinamia hivi unategemea inakuwaje eh? Unalia eti unalia. Wacha tukae tujadiliane jinsi gani ya kumsaidia kaka yetu, wewe unakaa unalia. Sasa kama unalia wewe mimi nitafanyaje? Eh? Unavyoumia wewe ndivyo naumia mimi hivyo hivyo. Tukae tushauriane basi tujue tunafanyaje.
Kakaangu mimi atalaje kule kwenye matakataka? Mimi sina kitu cha kufanya.
Sasa wewe unadhani nani anapenda kaka yako pale alale? Sasa unavyoona wewe, mimi mwenyewe nimefurahiwa pale yeye kulala majalalani. Mimi mwenyewe naumia kama unavyoumia wewe. Hapa sasa ni kukaa kujadiliana jinsi gani ya kumsaidia kaka yetu. Lakini unapokaa unalia hivyo unafikiria inakuwaje sasa?
Musiogope, sijaja kwa ubaya. Tatizo mnalojadili hapa, chanzo ni baba yako wewe. Tatizo alikuwa nalo kaka yako, ameshindwa kutekeleza maagizo yetu. Alitakiwa atoe kafara la mtu wa karibu yake, na kafara ilikuwa inatakiwa ni wewe hapa.
Mimi
Ila kwa kuwa kakako alikuwa anakupenda, kakutetea sana, amepambana kwa sababu ya kwako wewe. Ila kwa sasa uko huru.
na wewe ni nani?
Mimi ni mkombozi kwenye familia yenu ninayekuteteeni.
Na kakaangu je?
Kuhusu kaka yako niachie mimi, ili tatizo nitalimaliza. Najua nia yako sio mbaya, na ndio maana umeshindwa kuyatekeleza haya, kutokana kwa upendo wa mdogo wako ulionao, na ndio maana umeshindwa kuyatekeleza haya. Sasa basi, nakuacha huru.
Kuanzia leo, na niko tayari kupambana kwa ajili yako, na hata ikitokea nimekufa, ujue nimekufa kwa sababu yako. Narudia tena na kuacha huru kuanzia leo.
Umenikosea sana. Kwa nini umemwachia uhuru yule kijana aliyekuwa na deni kwetu? Ana deni katika mizimu yetu.
Nimemwachia huru kwa sababu kijana watu hana makosa.
Hata kama hiyo haihusiani, kwa sababu yule ana deni na sisi na tunachomdai ni damu. Nadhani hata wewe unalijua hilo.
Kwa nini kijana watu tunamuonea bure? Na kama makosa anaye baba yake, si tumwachie huru tu?
Haiwezekani, lazima atoe damu na si vinginevyo. Na siku nyingine ukirudia upuuzi, kitu ambacho nitakuja kukifanya hautosahau katika maisha yako. Sipendi huo upumbavu. Hatutaki huruma.
Kwanza labda nianze kuomba radhi kwa kilichotokea. Kiukweli kabisa nilitamani haya masuala wote myajue, lakini nilishindwa kwa sababu moja tu. Nina upendo mkubwa sana kwa mdogo wangu, na daima nilikuwa napenda sana kumwona awe mtu mwenye furaha. Sasa laiti kama ningemwambia hili tatizo, naamini kabisa angekuwa ni mtu wa kuishi kwa mashaka na hata furaha yake ingepotea moja kwa moja. Nisameheni sana kwa hilo.
Sasa kakaangu Robi, Yaani kumbe mtu ulikuwa na matatizo makubwa kiasi hiki. Kwa nini usingetuambia tu? Unaacha mdogo wako anateseka, anapata shida, hali chakula, Kila siku mdogo wako anahangaika kutafuta ushauri hapa na pale ili kaka yake rudi kwenye hali yake. Tunakwambia hutaki kutuambia. Aya sasa isingetokea huyu mtu kutuambia hizi habari, ungekuja kusema kweli wewe? Na ingekuwa hatima yake ni nini?
Nilikaa kimya nikiamini ipo siku nitayashinda haya majaribu. Na nilitamani sana siku moja ambako mdogo wangu aje kujua hili tatizo ingali mimi nimeshalimaliza. Lakini sikutamani kabisa kwamba mdogo wangu aje ajue hili tatizo ingali mimi bado sijalipatia ufumbuzi. Lingemuumiza sana. Na ndio maana nikakubali kupambana kuumia mwenyewe ili tu nilinde furaha ya mdogo wangu. Hiyo ndo sababu ya mimi kukaa kimya.
Kaka, wewe ni shujaa sana. Naweza kusema wewe ni ndugu yangu wa pekee kabisa. Una moyo wa utu na una moyo wa kibinadamu. Jinsi unavyonijali mdogo wako na kunithamini, nakushukuru sana kwa upendo wako. Nadhani hamna mtu yoyote namtegemea kwenye maisha haya ni wewe kakaangu. Na hilo leo umeniaminisha wewe ni kakaangu bora. Umejaribu kupambana na maadui kunisaidia mimi mdogo wako.
John mdogo wangu, na nukuu maneno ambayo niliwahi kukwambia siku za nyuma kwamba mimi nilifundishwa upendo na wazazi wangu ili nije niwapende watu wengine. Kama naweza kuwapenda watu wengine, nashindwaje kukupenda wewe mdogo wangu wa damu? Nakupenda sana mdogo wangu, na ndio maana daima nalilia furaha yako. Upendo nilionao mimi kwako kamwe usimuliki.
Na ndo maana kiukweli kabisa huwa nakosa furaha pale ninapoona kabisa kwamba furaha yako inakwenda kutoweka. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nilifundishwa upendo na wazazi wangu, na ndo maana nakupenda wewe. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa mdogo wangu.
Sawa sawa kakaangu. Salma, huyu ni kakaangu bora. Wewe mwenyewe unashuhudia kwa macho yako na masikio yako mawili. Lakini amenipambania mdogo wake mpaka leo bado nipo. Sina cha kumlipa kakaangu.
Mdogo wangu, sioni sababu ya wewe kuongea maneno mengi hivyo kwa hisia kali, kwa sababu nilikuahidi kwamba kila ninachokifanya mimi juu yako, hiyo ni wajibu wangu. Alafu kumbuka kuna usemi ambao unasema siku zote damu ni nzito kuliko maji. Narudia tena, wewe ni ndugu yangu wa damu, na kwa upendo ambao niko nao kwako, hakuna binadamu yoyote ambaye atakayekuja kukutenganisha. Nakupenda sana ndugu.
Nakupenda pia kakaangu.
Salma, katika vita hii ulikuwa mstari wa mbele sana kuipigania. Niliuona upendo wako kwetu. Nadiriki kusema kwamba kuanzia leo wewe ni mwanafamilia wetu.
Usijali. Mimi nimefurahi kama hivi unavyoona.
Nashukuru sana.
Leo nitakukomesha. Tutakomeshana, sio kukomesha, tutakomeshana. Kilichofanya nisikuue kwa sababu wewe ni ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu, na ndio maana nimekuacha. Ila angekuwa mwingine nilishaua,
Kilichokufanya ushindwe kuniua mimi ndo kilichonishindwa mimi kumuua yule kijana, na ndo maana nilimwachia uhuru.
hata kama hiyo wewe haikuhusu, kwa sababu kinachotakiwa ni kafara, na si kafara nyingine, bali ni kafara ya damu. Kwa nini unakuwa mama huruma?
Kijana watu hana makosa yoyote, kwa nini tusimwachie tu?
Kumbuka mizimu inataka damu. Huo huruma wako utakuponza, ila tambua wewe ni ndugu yangu, na ndio maana nimekuacha.
Ndugu yangu, yule kijana hana hatia yoyote, tumwachie tu awe na uhuru ili afanye ya kwake.
Hilo nalitambua. Kumbuka ni ndugu yangu, ndio maana nimekuacha, na hata yeye pia. Ndio maana alimwacha ndugu yake kumtoa kafara, kwa sababu damu nzito kuliko maji. Wewe ni ndugu yangu, hakuna kitu chochote kitachoweza kututenganisha.